Ukiniambia kilimo cha mboga mboga na matunda, yani mtazamo wangu siku zote ilikuwa natazama soko la Nzega la mchicha na vitunguu. Mwaka 2017 nikiwa mjumbe wa kamati ya budget, ACT, Agricultural Council of Tanzania, walikuja kwenye kamati ya budget. Na nakumbuka siku hiyo nilikuwa sina interest ya kwenda kusikiliza sana, kwa sababu mimi ulikuwa ukizungumzia kilimo nilikuwa nawaza matumbaku, mapamba, makahawa na nini, ndio thinking yangu siku zote. Sikuwahi kuitazama horticulture kama an opportunity. Ndio nilikuwa hivyo. Tukiwa kantini wakati huo, mbunge wa Kigoma mjini ambaye sasa hivi ni kiongozi wa chama cha ACT alikuwa ni mjumbe wa kamati ya budget. Akanifata, akaniambia, wewe bungeni unaongelea wakulima, lakini twende leo kwenye kamati ya budget ukasikilize Agricultural Council of Tanzania wanakuja. Na mtu mwingine alikuwa ni mbunge wa Babati vijijini, Jitu. Si, yupo yule pale. Ikabidi niende. Ndio mara yangu ya kwanza namuona Jacqueline Mkindi akiwa na mama, simkumbuki jina, mtu mzima, Mama Bitegeko yupo, amestaafu. Wakafanya a very big presentation mbele ya kamati ya budget na Mama Shali alikuwepo, kuelezea challenge zilizoko kwenye subsector ya horticulture na potential na Agricultural Council, wakaelezea the entire agricultural value chain na matatizo yaliyoko na potential iliyoko. Nakumbuka mchango wangu kwenye budget kwa mara ya kwanza. Sehemu kubwa ya mchango wangu wakati nachangia budget kuu ya serikali niliongelea sekta ya horticulture na tozo na bureaucracy na shida iliyoko kwenye eneo hilo. Mwaka 2019 Mheshimiwa Rais marehemu alivyoniteua kuwa naibu waziri wa kilimo, na mimi siwezi kusahau kauli aliwahi kuniambia makamu wa rais wakati huo na sasa ndio rais wetu Mama Samia. Aliniambia, Hussein, tumekupa jukumu mwanangu, na alitumia maneno haya, mwanangu, nenda kajifunze, nenda kajifunze. Nikiwa kwenye nane nane nakumbuka alikuja Jacqueline na staff moja yule pale. Baada ya shughuli ya nane nane tukatoka tukaanza kuongea. Shule yangu kuhusu horticulture ndio ika take place kuanzia hapo, na nikawa passionate na subsector ya horticulture. Na nashukuru leo kumetokea acknowledgement ya effort ya serikali katika reforms tulizozifanya katika kipindi cha miaka hii miwili kwenye subsector ya horticulture, specifically kwenye policy issue na masuala ya kodi. Na mimi nataka niwapeni commitment ya Wizara ya Kilimo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sisi tunaitazama subsector ya horticulture kama one of the potential area ambayo itaondoa watu wengi kwenye umaskini. Kikao cha kwanza mlikuja na maombi, mnataka tuanzishe kitu kinachoitwa Tanzania Plant Health Authority. Tukaianza hiyo safari pamoja. Leo nataka niwaambieni tumeanzisha Tanzania Plant Health Authority ambayo makao yake makuu yako Arusha, iliyokuwa TPRI. Saizi hamna TPRI, tumeshabadilisha, tumeunganisha TPRI na Plant Health Services, tumetengeneza mamlaka ya afya ya mimea, na mkurugenzi wake yule pale anaitwa Njau. Juzi nilikuwa naye. Moja ni issue ya certification. Ninajua nyinyi wote mnaolima, ili uweze kupata standard ya kuweza bidhaa yako kufika sokoni inahitaji kuwa na traceability. Watu wajue shamba, wajue maji, wajue udongo, practice ulizotumia, na lazima uwe certified. Nimemwambia kwa kuwa tumeanzisha Plant Health Authority, sisi tunatakiwa tushirikiane na private sector, na nimemwagiza Kama ukienda leo NEMC, kama unataka kufanya environmental impact analysis, ukiingia kwenye website ya NEMC, si unakuta makampuni yaliyosajiliwa kufanya hiyo kazi, si ndio? Kwa hiyo tunataka maabara zote ambazo zimepata Global GAP certification na international certification zisajiliwe na Tanzania Plant Health Authority, ziwe recognized na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa zinatoa service kwa wakulima. Tusitake kukumbatia hiyo haki sisi kwa kuwa tuna mamlaka. Hilo la kwanza. La pili, tumeshapata ithibati ya maabara yetu ya kwanza ISO standard, na sijui kama amekuja na certificate, na tutaandaa sherehe kwa ajili ya kupokea hiyo certificate ili dunia ijue kwamba sisi tumeshapata certification ya ISO kwa maabara yetu ya kupima masuala ya pests, na sasa tumetoa fedha kucapacitate Tanzania Plant Health Authority ili tuwe na maabara ambayo itapata certification ya masuala ya soil na kila kitu. Lakini kazi hiyo haitokuwa a monopoly right ya TAFA, itakuwa ni right ya private sector na public sector kuweza kufanya kazi hizo ili ku reduce cost of doing business kwenye subsector hii. Nimeshafanya na nimemwambia Njau, mimi nimesema nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais, siendi Wizara ya Kilimo kumfukuza mtu. Ila tutafukuzana kwa kufail ku meet performance tulizowekeana. Tutawekeana KPIs, mimi na wao, na wao wanajua. Nimewaambia. Kwa hiyo nimemwambia aanze kuengage na private sector, aandae mikutano na private sector, akutane na wakulima, akutane na associations za wakulima ili tuweze kujua changamoto zao na wazitatue katika level yao. Mimi duniani naamini sheria mbili tu you cannot tamper with them, Qurani na Biblia. Bas. All other man-made laws you can work around kuweza kufikia lengo ulilonalo if there is a good faith kwenye hilo jambo. Kwa hilo ni jambo ambalo nitaka niseme. Kwa hiyo niwaambieni TAFA is there kama mlivyoomba wadau wa horticulture, na nyinyi ndio mlikuwa driver wa hili jambo. Jambo la pili, ninajua kuna challenge kubwa ya logistics kwenye hii sekta. Na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana TAHA. Nawashukuru at the capacity ya individual, lakini kwa niaba ya wizara mnatusaidia kazi kubwa. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuwaomba TAHA to strengthen pamoja unity ya horticulture ndani ya Wizara ya Kilimo. Let's sit together, tuangalie capacity iliyoko pale kwenye unit ya horticulture ndani ya Wizara ya Kilimo, na kama tunataka kuajiri a very professional person, tushirikianeni private na public, tutafute huyo the best person aende akakae pale, ambaye atajua the business side and the policy side kuweza kufikia malengo, na hiwe ni stop ya pamoja ya subsector hii. Na waombeni sana, na tutasaini MOU kwa sababu hatuna Horticulture Development Authority kama wizara, kama serikali. Kwani tunayo jamani? Si tuna bodi ya pamba ipo, si ipo? Tuna bodi ya tumbaku, si ipo? Si ndio? Tuna bodi kibao ambazo zipo, lakini tunayo taasisi. Mimi ni muumini wa kuanzisha Horticulture Development Authority, lakini najua maoni yaliyoko kwa private sector. Kwa hiyo tutasaini MOU kati ya Wizara ya Kilimo na TAHA ili kuweza kuwekeana shughuli ambazo tutazifanya pamoja ili tuweze kufacilitate sekta hii. Hii ni sekta ambayo ina potential kubwa sana. Statistically ukitazama subsector ya horticulture ilivyo grow kwa kipindi kifupi tu cha miaka hii toka 2015, tuna tatizo la takwimu. Ukienda BOT how they compute, ukienda sekta binafsi how they compute, there is a difference. Lakini statistics zote zinakiri kwamba sekta hii imekuwa kwa zaidi ya 300%. Imekuwa sana na is the fastest growing subsector kwenye agriculture kuliko sekta ingine yoyote. Ukichukua statistics za private sector, export ya horticulture ni 700 million US dollar. Sawa? Hiyo ndio statistics za private sector. Lakini ukichukua export ya korosho, export ya nini? Hivi korosho ikipata shida si nchi nzima inapiga kelele? Hadi Mongela ambaye halimi korosho anaongelea korosho wakati yeye halimi. Lakini export ya korosho, the best we have gone ni $500 million.
Sawa ndugu zangu, best value tumewahi kuexport kwenye tumbaku ni 330 million US dollar. Mnanielewa lakini eh? Mwaka huu kwenye grains, rice is coming very fast. Growth ya rice is coming very fast, lakini bado haijafikia growth ya subsector ya horticulture. Kwa hiyo hii ni sekta ambayo tunatakiwa kuilinda. Kwa hiyo sisi kama wizara nataka niwahakikishieni tu kwamba we will put our effort kwenye eneo hili. Agriculture kwa ujumla, sekta nzima ya kilimo ukiitazama inachangia wastani wa asilimia 25 26 ya GDP kwa sekta nzima ya kilimo. Lakini ukiangalia financing zinazoenda kwenye sekta ya kilimo is less than 10% of total portfolio ya mikopo inayotolewa kwenye uchumi. Na kwa nini? Sera za ukopeshaji na policy za ukopeshaji ni shida. Lakini ukiangalia fedha ambazo, na mimi nataka niwaombe development partners mlioko hapa, TAHA, hizi non-government organizations zilizoko kwenye agriculture, lazima tufike mahali tukubaliane ku create a balance between how much we are investing on capacity building and how much we are investing on infrastructure development kwenye sekta yetu ya kilimo. Ni muhimu sana, tunahitaji kuwekeza kwenye infrastructure ambazo ni facilitation kwa ajili ya kilimo. Ni muhimu sana, na bila kufanya namna hiyo tutapata shida siku zote. Utamtrain mimi on best agronomic practice, mkulima, nitalima, lakini sina mbegu bora. Nitalima kwa mbegu bora, nitapata matokeo, sina storage facility. Nitalima kwa kusubiri mvua, sina irrigation. Kwa hiyo hii vitu ni lazima, nadhani kwamba we need to have a dialogue, na kwa kuwa director wa maendeleo ya mazao yuko hapa, namwagiza tuandae before end of February tuwe na mkutano mkubwa wa non-government organizations zinazojiinvolve kwenye agriculture na DPs wanaoshiriki kwenye agriculture, ili tukubaliane our to do lists for the next few years, wapi tupeleke fedha pamoja, sisi serikali na nyinyi ambao mnashiriki kwenye kilimo. Nataka tu niseme kwamba ukichukua eneo linalofaa kwa kilimo, eneo lote linalofaa kwa kilimo kwa nchi ni zaidi ya hekta milioni 20. Eneo lote ni karibu hekta milioni 40, statistics zinasema. Eneo linalofaa kwa irrigation ni hekta milioni 29. Mimi na copy maelezo wanaoniambia wataalamu, sio ya kwangu. Mkiniambia source ni nani, nitakwambia Jacqueline Nyasebwa, Profesa Nyange, Kirenga, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, mtaalamu wa TARI, mtaalamu wa TOSCI. Hawa ndio wataalamu. Kwa hiyo na mimi sina mamlaka ya kuquestion takwimu zao. 29 million hectares ambazo zinafaa for irrigation, lakini tunazozitumia kwa umwagiliaji is less than 2%. Yes, huu ndio ukweli mchungu, less than 2%. Yaani ukichukua za serikali ambazo tumeinvest kama serikali ni 1.2%. Ukichukua na investment ya private sector ni kama 2.1%. Yaani hii ndio statistics inayotumika kwenye nini? Umwagiliaji. Lakini ukiangalia hili eneo lote la kilimo ambalo linalimwa katika nchi yetu, ambalo linafaa kwa kilimo, hekta milioni 40 zinazotumiwa kwa kilimo, kuna two school of thought. Kuna wanaosema ni hekta milioni 16, kuna wanaosema ni hekta milioni 10. Hizi ndio statistics. Kwa hiyo it's almost 50% of the land inayofaa for agriculture, less than ni 25% of the land inayofaa kwa agriculture ndio inatumika effectively. Kwa hiyo kwa nini watu hawaitumii? Zipo sababu. Zipo sababu. Lakini nchi yetu tunasema kwamba zaidi ya 50% ya watu wako kwenye cluster ya umri wa miaka 18, hapa 18 mpaka 40. It's more than 40% of the, more than 50% of the population ya nchi hii zaidi. Lakini asilimia 60 ya Watanzania wako kwenye agriculture direct. Halafu hawa 40 ukiwatazama critically, kama yeye halimi, yeye basi ni msafirishaji, kama sio msafirishaji ni mchakataji, kama sio mchakataji ni muuzaji wa pembejeo. Yani, kwa hiyo there is no way you can run around, you can run away from agriculture kwenye nchi yetu. Over 28% ya population iko kwenye lile group linaloitwa la watu maskini. Kwa hiyo technically kama watu wengi wako kwenye kilimo, wengi vile vile maskini wako kwenye nini? Kwenye kilimo. Kwa hiyo nini tutafanya? Ni lazima wizara sisi tubadilike where we put our money. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukisoma bajeti za Wizara ya Kilimo kwa mtindo ule ule wa miaka yote, kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo jukumu tulilopewa na Mheshimiwa Rais is to create employment. Sasa huwezi ku create employment kwa mwenyekiti wa TAHA. He's gone. I'm sorry, sina maana mbaya, kwa almost. Umenielewa? Mambo mengine yakibaki kama yalivyo, ceteris paribus. Kwa umri he's retired. Sasa tunataka ku create ajira kwa nani? Tunataka tu create ajira kwa vijana. Sasa swali la kujiuliza, are youth happy with the agricultural sector? Wako attractive kuingia kwenye sekta ya kilimo? Jibu ni hapana. Why? Zipo sababu. Zipo sababu. Zipo sababu. Na lazima uangalie hanging fruit kwamba kama tunataka ku create employment kwa youth waingie kwenye kilimo, kijana ukimwambia nenda kwenye tumbaku, ili alime tumbaku anakaa miezi 11 shambani. Miezi 11, lakini karoti anavuna baada ya miezi mingapi? Baada ya miezi, si ndio jamani? Nyanya anavuna baada ya miezi mingapi? Si ndio? Green beans anavuna baada ya miezi mingapi? Mmeshawahi kuona mkulima wa tumbaku yuko kwenye Instagram? Hayupo. It's not attractive. Kwa hiyo lazima tuchague eneo ambalo litaajiri vijana wengi kwenye kilimo, na segment hiyo ni segment ya horticulture. Ndiyo eneo ambalo litawavuta vijana. Kwa hiyo mimi nataka niwaahidi hapa, kuanzia mwaka kesho kwenye budget ya Wizara ya Kilimo tuta launch what we call Building a Better Tomorrow. Building a Better Tomorrow haiwezi kujengwa na miaka 60 na miaka 70 na miaka 80. A better tomorrow ya nchi hii itajengwa na age group ya 40 kushuka chini. Na hawa ni youth. Na tunataka waende kwenye kilimo. Matatizo yao ni nini? Moja ni mtaji, si ndio ukweli jamani? Mbili, access to land, si ndio jamani? Lakini tatu ni teknolojia, si ndio jamani? Investment ya technology. Nne, access to markets. Sasa tutafanya nini? Building a better tomorrow will be a project, not a program. Itakuwa ni nini? A project. Na sisi wizara tutatenga fedha. Na nimeshawaambia wenzangu wizarani, mwaka kesho tutatenga fedha kwenye budget, minimum of 5 billion shilling ya kuanzia. Tutaweka, na nitawaombeni development partners, come together. Let's put money together. What are we going to do? Tuta develop agricultural parks. Agricultural parks ambapo tutaangalia eneo, tutafanya soil analysis, tutapeleka infrastructure ya maji, tutapeleka roads kama hakuna, we will put everything, na tutaweka block farms ambazo tutawakabidhi vijana ambao watakuwa recruited kwa a special program na ambao watawekewa vigezo vya kupatikana, ambao wana passion na kilimo, wataenda kulima katika hayo maeneo, na sisi tutapeleka fedha na tutawaomba DPs, njooni mtuletee fedha, tuchange pamoja, sisi wizara tunaweka, ili tuwapatie mitaji hao vijana. Tutawapa land Kama inahitaji irrigation, tutaweka mfumo wa umwagiliaji kwenye hilo eneo, tutawasaidia the best practice ya kilimo, tutawasaidia mbegu bora, kama inahitaji fertilizer tutawapa ili wazalishe, halafu tutawaunganisha na soko ambalo litakuwepo. Kwa hiyo tutasema kama tunalima carrot, tutasema kwamba karoti hii inalimwa Arusha, mteja ni nani kama off-taker, na hawa vijana watapelekwa. Na hii tutashirikiana pamoja na serikali za mitaa, secretariat za mikoa, tutakubaliana maeneo ya kuwekeza. Na kwa kuanza, tutaanza na haya mashamba ambayo Mongella ameyasema na ndugu yangu Mrisho ameyasema. Na mimi nataka tu nikuombe RC, kesho ita kamati yako ya ulinzi na mkoa, ita TAHA na whoever is involved, sawa? Nendeni mkaanze kuyapanga hayo mashamba, nendeni mkasafishe, hao JKT Suma wenyewe waendelee kulinda mashamba hayo, yaanzieni kuyatengenezea program, leteni wizarani tuanze kutekeleza, wakati mambo ya kujadiliana serikalini tunaendelea kuyafanya, lakini yawe productive, hayawezi kuendelea kuwa vichaka vya uhalifu. It's very bad kwamba shamba lilikuwa linazalisha green beans, leo limegeuka kichaka just because tu Wizara ya Kilimo, Wizara ya Fedha hatujakubaliana iweje na nini. Sasa wakati tunaendelea sisi na yale mambo ya kuandikiana madokezo na mikutano, wewe na mkoa nenda kayatambue, wekeni program, na nimeona proposal yenu, anzeni kutengeneza blocks za at least 50 acres. Na nyinyi, na mimi sikutarajia RC uniletee, nimewatengea vijana eka moja moja. Unajua problem iliyoko serikalini, ukizungumzia kuwatoa watu kwenye umaskini, sisi ndio tuna create umaskini. Yaani ukimgawia mtu ardhi unaanza kumpa eka moja. We nani kakwambia kwamba kilimo is related na udogo udogo? Wekeni angalau blocks za 50 acres, kama mtaweka vijana ni watano, 10 kwenye hilo eneo, wapangeni. Kama kuna private sector they want to put money, let them come, tutawapa long term leasing. Ownership itabaki kuwa ya serikali, lakini we will have an arrangement ambayo itakuwa proper. Kwa hiyo kaanze mzee, angalau pasafishwe na mje na mpango. Na DCD wakati tunaendelea na ile mikutano kule, sawa, hii program ya mkoa wa Arusha kuanza kuyapangia utekelezaji wa haya mashamba isisimame, kwa sababu hatuwezi kuendelea kusubiri. Leo miaka miwili tunajadiliana within the government, hatuna solution. Kwa hiyo we should start. Najua waziri wa fedha ameamua kuita kikao ambacho kanialika na mimi nitaenda kumpa feedback wakati tunaendelea na majadiliano. Mkoa nimeshawapa go ahead ya kuanza utekelezaji huko wa kufanya kazi. Lakini jambo jingine ambalo tutafanya mwaka kesho kwa ajili ya kuunlock hii subsector, we will put money kwa kuanzisha infrastructure development katika maeneo matatu. Moja tutaliweka Southern Highlands between Iringa, Njombe na Mbeya. Tutaanzisha kitu kinaitwa Common Use Facility. Unajua, na I'm inviting private sector to come kufanya na wizara na DCD, zile park house zilizojengwaga na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na TAHA. Najua mmekuwa na majadiliano miaka toka mimi nimeteuliwa kuwa naibu waziri mpaka leo. Kwa hiyo mzazi, waiteni TAHA, muwakabidhi hayo, mkasaini nao agreement, muwakabidhi hizo park house tatu zianze kufanya kazi kwa private sector. We should not continue with this politics kwa miaka. What is common use facility? Common use facility moja tutaiweka Southern Highlands, moja tutaiweka Northern kuelekea boda yetu ya Namanga, lakini ingine tutaiweka Dar es Salaam. Tutajenga a state of art, na mimi na invite private sector. Si serikali tutaanza kuweka fedha, na nyinyi kama mnaweza kupata fedha njooni muweke, tutazijenga halafu tutazikabidhi sekta binafsi kurun. There is a bad history kwamba tukijenga alafu turun sisi wenyewe serikalini waga yanakufa mengi. Mfano mzuri liko moja Njombe, tena kwako. Nadhani iko kwako ile. Tunavutana sijui nini mpaka leo mimi nimeteuliwa, nimeikuta huo mjadala ndani ya wizara kama naibu waziri mpaka leo. Kwa hiyo mzazi, mkamalize zile park house tatu. Mnipe feedback, mmesha sign MOU, mmeweka standard operating procedure, Na what will be the fees itakayochajiwa pale, na tutadevelop mfuko ili hizo fedha zilizowekezwa zirudi, kwa sababu kuna tatizo kubwa sana. Jicho linavyotazama agriculture, tunatazama agriculture kama a cost center. Agriculture is not a cost center, is an investment. Kwa hiyo tutajenga common use facility. What is common use facility tunaitazama? Leo anakuja mnunuzi kutoka Kenya. Na bahati mbaya tumekuwa tukilalamika Wakenya wananunua, Wakenya wananunua parachichi zetu. Sio dhambi Mkenya kununua parachichi. Narudia, sio dhambi. Mimi tatizo langu ni hili, originality of the crop. Let them come and buy, lakini iwe maintained kuwa ni produce of Tanzania. Sasa how can we resolve this problem? Hatuwezi kuiresolve hii problem kwa kulalamika ama kwa kusubiri muujiza wa Mwenyezi Mungu. Miujiza iliishia kwa Mtume Muhammadi na Nabii Isa, ndio iliishia huko. Solution ni moja. Mkenya anavyokuja na truck lake kaenda Rungwe, kanunua parachichi, anaanza kulidrive kutoka Mbeya huko mpaka kwao Kenya, halafu anaenda kusort na kupaki na kuweka lebo. Kwa hiyo sisi tuta develop a bigger sorting, grading and packing facility with cold chain facility katika Southern Highlands. Go and buy. Utakuja pale, utapata huduma yote ya sorting, grading, packing na hata ukihitaji huduma ya kuhifadhi utahifadhiwa. It will be used by any off-taker katika hilo eneo. Ukitoka pale imebrandiwa Produce of Tanzania. Go anywhere in the world. Kwa hiyo tutaweka moja between Iringa na Mbeya. Tutafanya study ya pamoja kwa kushirikiana na wadau, wapi ikae as a catchment area ambayo itakuwa ni rahisi kuwahudumia wazalishaji na wanunuzi wa maeneo yote. Ingine tutaiweka Dar es Salaam. Why tunaiweka Dar es Salaam? Tunaiweka Dar es Salaam kwa sababu hizi bidhaa jamani zina standards, zina infrastructure inayohitaji kuzihudumia kabla hazijasafirishwa. Kwa hiyo tutaweka cold chain facility pale Dar es Salaam na tutawaomba wenzetu wa EPZA pale lile eneo la EPZA lililoko Kurasini, ndio tutaweka pale. Kutakuwa kuna cold chain facility pale ambazo zitatumiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo wewe umekuja na container lako, utalihifadhi pale, litapata huduma zote inayostahili wakati unasubiri meli iweze kuichukua na kwenda nayo unakotaka. Tutaweka ingine Northern kwa sababu there is an exit door ya kupitia wapi?